Baadhi ya wakazi wamesema katika siku zijazo ni vyema zikaadhimishwa sherehe hizo kwa kuanzia tokea ngazi za chini, huku wengine wakiwataka Wazanzibari kutumia mapumziko hayo kutafakari katika kudumisha mila na tamaduni katika jamii.
Siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Jambo la msingi na la muhimu sana na la kuzingatia, tuienzi siku hii na tuweze kuwapa faraja viongozi wetu na hususan rais wetu wa Zanzibar, Dr. Mwinyi, tuweze kumpa faraja kwa kuienzi siku hii kwa vitendo. Maanake isiwe kwamba tunashereheka lakini dhamira na uhalisia wa sherehe hii uvuke mipaka. Na maana ya kusema nini? Na maana ya kusema kwamba kama Waislamu umekataza mambo maovu, matendo ambayo hayapaswi kama wanadamu, kama Waislamu, basi yale tuachane nayo ili tuweze kuyaenzi haya.
Hii sikukuu wameichukua vizuri na wameipokea kwa sababu pia ni mfumo wa maadili ambao kwa ya Kiislamu ambao leo kwa nyuma, sasa hivi viongozi wetu waliopo madarakani kurudisha mfumo huo. Kwa hiyo wamelipokea vizuri na wamefurahika sana. Mie ninachokiomba, naomba viongozi hili swala waliimarishe, watushushie, na ikifika siku watukumbushie na watutengee muda kama hivi ambao kwa wa kuzungumza na viongozi pia na kufungua maofisi, yani kwa kufurahikia.
Maadhimisho ya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu ambayo leo ilikuwa ni mapumziko visiwani Zanzibar yaliadhimishwa hapo jana kwa kuwashirikisha wageni kutoka nje ya nchi, ambapo Sheikh Isdin kutoka nchini Kenya alielezea jinsi ya Wazanzibari walivyoweza kuzisherehekea sherehe hizo.
Hunu mwaka umebeba nembo waitwa mwaka wa Kiislamu. Alolibuni jambo kama hili, walomshawishi kulibuni jambo kama hili, wajue katika vifua vao wana kitu kinaitwa waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Napenda mumfikishie Mheshimiwa Rais kwamba hili jambo ni jambo la ashiria, ishara kubwa kwamba bado ingawa ana majukumu ya serikali, lakini dini yake ameipa kipaumbele. Mwenyezi Mungu atamhifadhi, Mwenyezi Mungu atamlinda na kadhalika.
Leo ikiwa ni mapumziko ya mwaka mpya wa Kiislamu, ambapo ofisi zote zilikuwa zimefungwa na katikati ya mji wa Chake Chake ulikuwa katika hali ya ushwari kabisa, kupisha watu wakiwa kwenye mapumziko. Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.